Hotuba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akiwasilisha bungeni mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya mwaka wa fedha 2022 2023. Na nikwambie tu kwamba msikilizaji, hotuba yote tuko nayo hapa yenye kurasa 403. Tuko nayo hapa na tutakwenda kukujuza machache tu kati ya mengi ambayo yalikuwa yametokea hiyo jana wakati wakiwasilisha bungeni na kutafutia kiasi hapa ambacho wizara hiyo imeomba, lakini wabunge mbalimbali walipata nafasi ya kuweza kuchangia makadirio hayo ya mapato na matumizi kutokana na kiasi cha fedha ambacho Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inakiomba kule bungeni na kuna wabunge mbalimbali akiwepo mbunge Jerry Silaa. Yeye bwana kule bungeni huyu ni mbunge wa Ukonga. Wakati akichangia hotuba hiyo amesema licha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuonya kuhusu mkandarasi kupewa tenda nyingi kwa wakati mmoja, wizara husika iliipa kandarasi kampuni ya Kichina ya Sinohydro ujenzi wa awamu ya tatu ya mradi wa mwendokasi Mbagala mpaka Magomeni licha ya kuwa na tenda tano kwa wakati huo. Sawa sawa, eh? Tumsikilize hapa Mheshimiwa Silaa wakati akiwasilisha maelezo yake bungeni wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Serikali inatekeleza mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili ambayo ina kilomita 19.3 kutoka Mbagala kwa Mheshimiwa Chaurembo inakuja mpaka Kariakoo kwa Mheshimiwa Zungu, kutoka pale Kurasini kwa Mheshimiwa Kilave inaenda mpaka Magomeni kwa Mheshimiwa Tarimba. Mradi ule una mkandarasi wa lot 1 na lot 2. Mwezi Disemba, wakati Mheshimiwa Rais amealikwa kuzindua lot 2, kuna maneno aliyasema, naomba kuyanukuu, na Mheshimiwa Spika ulishatuelekeza jinsi ya kunukuu kauli za viongozi na nimezingatia. Mheshimiwa Rais alisema, mwezi Juni nadhani nilifanya ziara ndani ya wilaya ya Temeke, lakini nikapita pia barabara ya BRT na nikakuta ubovu ambao waziri umeutaja, na nikaeleza hatua zichukuliwe na ubovu ule. Kama viongozi wasingesimama na kusema hapa ni pabovu, mkandarasi angeendelea na kutujengea ubovu ule ule. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa wilaya, halmashauri mlioko huko muwe macho, lakini wakati mwingine nao labda na sisi serikali tuna tatizo, kwa sababu unaweza kukuta mkandarasi mmoja ana kazi 4 5 kwa wakati mmoja. Sinohydro utaikuta kwenye hydropower kule Nyerere, Sinohydro utaikuta kwenye BRT, Sinohydro iko Msalato, Sinohydro iko maji, Sinohydro iko kule kwenye umeme. Sasa mkandarasi mmoja maeneo yote hayo lazima atavuruga. Kwa hiyo mnaotoa tenda hizi nanyi muwe makini kuangalia nani yuko tayari kujenga miradi tunayowapa.
Zungumza vitu hapo Mheshimiwa Silaa wakati akichangia bajeti hiyo, na kama ambavyo Mheshimiwa Silaa alisema ni kwamba Mheshimiwa Rais alitahadharisha, jamani, hawa watu tujaribu kuwa tunaangalia mtu uwezo wake mdogo, lakini unampa tenda kibao
Na anahitaji vifaa, anahitaji miundombinu ya kuweza kuendesha.
Wakati huo anahitaji afanye kazi huku, wakati huo anahitaji afanye kazi huku.
Nafikiri ni moja ya kesi ilishainyanyuka hapa kwenye mkoa wetu. Sikumbuki kama ilikuwa ni wilaya ya Chunya, lakini kuna sehemu walikuwa wanazungumza kwamba mkandarasi alikuwa anatumia matrekta ya kuvuta kwa ng'ombe,
Kwa ng'ombe kubebea vifaa.
Vifaa.
Yeah. Lakini bana, mbali na hilo jana bana, kuna mbunge wa Mbulu huko naye alitumia njia yake Kufikisha ujumbe.
kufikisha ujumbe. Kikubwa ni kutafuta mbinu ya kuweza kufanya ujumbe uweze kufikika, kwa sababu hata kama utasahau ujumbe ule mheshimiwa utakumbuka kitu alichokifanya.
Alichokifanya.
Kitakukumbusha ni kwa nini alifanya vile. Kwa ujumbe utakuwa nao.
Kwamba hata kama utasahau hivi alizungumza nini pale? Lakini utaweza kuelewa. Huyu ni mbunge wa Mbulu Vijijini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Flatei Massay. Sawa, yeye aliamua kuruka sarakasi bungeni Ikiwa ni kuonesha msisitizo wa hoja yake kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imekuwa ikitoa ahadi ya ujenzi wa barabara ya Mbulu hadi Haydom bila utekelezaji. Maana yake wamekuwa wakitoa ahadi hewa. Naomba nikwambie tu Raanga mna msikilizaji, wakati tunamalizia, si mara ya kwanza mbunge huyu kufanya hivyo. Sawa eh? Mwaka jana wakati Tulia akiwa naibu spika aliomba kuruka sarakasi lakini alikataliwa.
Kwa mwaka huu kafanikisha.
Nipige sarakasi kadhaa hapa. Niruhusu, mimi najua kanuni haziruhusu, basi niruhusu nipige. Niruhusu nipige wajue kwamba nimetumwa na wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini kuiomba barabara. Nipige.
Mheshimiwa Flatei Massay, Usipige, tunafahamu unajua sana
Nipige. Najua sarakasi, sasa nafanyaje?
Mimi nakulinda usije ukaumia kwenye viti.
Hiyo ilikuwa ni mwaka jana wakati akichangia wizara hii hii aliomba apige sarakasi. Aliyekuwa naibu spika kipindi hicho Dr. Tulia Ackson akamwambia bana, hapana. Kwa hiyo mwaka huu ameona afanye kabisa. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Asante sana bana kwa wote ambao wameshiriki. Zimekasoro dakika 5 kufika saa 3 asubuhi, wanakuja ndugu zetu wa Sports Attack la Anga mlikuwepo hapa. Mimi naitwa Esau Gorin, muwe na asubuhi njema.